Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Mazingira ni jambo la kila mtu, na ni lazima kila mtu afanye jitihada ya kuboresha mazingira ya pale anapoishi kwa wakati huo, kwa sababu madhara ya uharibifu wa mazingira katika eneo moja yanaikosti nchi nzima, yanaikosti dunia yote. Tunachoki experience leo kwenye mabadiliko ya hali ya hewa kinaweza kawa hakijasababishwa kwenye bonde la Kilombero, lakini hatuna namna ya kukwepa madhara yake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja. Lengo kuu la kuwa na warsha kama hii, kama nilivyosema siku ya kwanza, ni kwa sababu kuna wadau wengi katika hili bonde ambao wanafanya kazi ya kujaribu kurejesha asili ya mazingira ambayo tunaishi, na ili kuwa na matokeo ambayo ni sahihi, ni hekima kuziunganisha kazi zetu zote kwa pamoja na kuamua ni mwelekeo gani ambao tunachukua, kwa sababu tunaweza tukajikuta tumekuwa na strategy na mikakati ambayo inakinzana katika utendaji.
Lolote tunalofanya, hiyo solution tutakayoipata lazima, lazima, na hivi nasema lazima, lazima liwe linajibu yeah? Poverty eradication lazima iwe inajibu umasikini, iwe haizuru inatatua huko mambo mengine, lakini tuiangalie hii njia hii kweli itakuwa angalau inatatua au inajibu tatizo la nini, la kiumasikini kwa watu wetu. Unajua mambo mengi haya yanayoharibika kwa sababu ya njaa. Tukubali. Watu wanakata miti kwa sababu ya nini? Njaa. Hawana solution nyingine. Kwa hivyo solution sio tu kuambia msikate, solution ni kuwatafutia solution nyingine ili wawache kule waende huku.
Gusa vitu ambavyo tumeainisha hapa. Sababu kazi tuliyofanya siku 3 ni kazi kubwa sana. Tumeainisha vitu vingi ambavyo ni vya maeneo husika, kwa wadau husika, kwa mazingira husika ambayo yanahitaji intervention hizo.
Na ule mpango mkakati ukiisha, kwa sababu una malengo mazuri na nimejifunza vitu vingine nilikuwa sivijui. Nimepata leo kitu kikubwa sana kitachoweza kusaidia kwenye KOCD hata wasiofika.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.